Onyesho la Super Bowl halftime show lililofanyika Februari 12 mwaka 2023 kwenye stage alikuwa ni Rihanna na tunafahamu alifanya vizuri sana. Sasa nataka nikupe taarifa kuhusiana na show ile ambayo alifanya Rihanna. Show ya Rihanna imetajwa kuingia kwenye rekodi za dunia kupitia kitabu cha Guinness World Records ambacho huwa kinatunza kumbukumbu ya vitu ambavyo vimevunja rekodi duniani. Sasa show ya Rihanna imeingizwa kwenye listi ya vitu hivyo. Show hiyo iliweza kutazamwa na zaidi ya watu milioni 121 na 17,000 ikiwa imepita show ama onyesho la mwaka 2015 kwenye fainali za Super Bowl halftime show aliyoifanya msanii Katy Perry ambayo yeye aliweza kutazamwa na watu milioni 118.5. So Rihanna ameweza kuingia kwenye rekodi ya kitabu hicho cha Guinness World Records kuwa ndiye msanii ambaye ameweza kufikisha watazamaji wengi zaidi tangia mchezo huo uanzishwe. Labda huko mbele patapatikana mtu mwingine ambaye atavunja record, lakini Rihanna aliua kinoma noma. By the way, tunafahamu Rihanna aliweza kuperform show ile akiwa mjamzito. So ni kitu ambacho kinaleta utofauti mkubwa zaidi kwenye show zote za halftime ya Super Bowl show. Kama ulitazama performance hiyo, unaweza kuniambia pia ni ngoma gani ambayo aliperform Rihanna ulikubali kinoma noma. Mimi ni Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow. Thank you for your time, thank you for watching. Peace.